Mwongozo wa kujifunza Biblia, Machi 3, siku ya Jumanne. Mada inasema iligongomelewa msalabani. Soma Wakolosai 2 aya 11 hadi 15. Ni masuala gani Paulo anaonekana kupambana nayo hapa? Ni mara ngapi tumeyaona maandiko haya, hasa Wakolosai 2:14, yakitumiwa vibaya kama hoja dhidi ya sheria na utunzaji wa Sabato? Ili kusaidia kuelewa maandiko haya, tafsiri mbili muhimu zimependekezwa na Waadventista wa Sabato. Kwanza, hati iliyoandikwa iliyogongomelewa msalabani ni orodha ya mashtaka iliyokuwa na uadui kwetu, sawa na maandishi ambayo Pilato aliyatundikwa juu ya msalaba wa Yesu. Mathayo 27:37, Yohana 19:19 na 20. Au pili, sheria za mfumo wa kaida za kidini zilizoandikwa na Musa. Tazama Kumbukumbu la Torati 31:24 hadi 26, ziligongomelewa msalabani. Tunapoitazama aya hiyo katika muktadha wake mpana, tunaweza kuona kwamba inazungumza kwa wazi kuhusu sheria zilizoongoza mfumo wa kaida za kidini. Paulo pia anarejelea tohara isiyofanyika kwa mikono, Wakolosai 2:11, yaani ya moyo, Warumi 2:28 na 29. Linganisha Torati 30:16, ikitofautiana kwa wazi na tohara ya kimwili iliyokuwa moja ya masharti muhimu zaidi ya sheria za mfumo wa kaida za kidini. Mambo ya Lawi 12:3 linganisha na Kutoka 12:48. Kisha Paulo anahusianisha badiliko hili la ndani na kuvua mwili wa nyama na ubatizo wa kuzamishwa majini. Kwa ubatizo huu tunajifananisha na Kristo na ufufuo wa Kristo. Wakolosai 2:11 na 12. Uzoefu huu wa uongofu unafananishwa na kufa kwa sababu ya makosa na kufanywa hai pamoja na Kristo ambaye alitusamehe makosa yote. Wakolosai 2 aya 13. Neno maagizo Wakolosai 2:14 lilirejelea amri za kisheria ziwe za kidunia Luka 2:1, Matendo 17:7 au za kikanisa Matendo 16:4. Neno hili la Kiyunani linapotumika pengine katika maandiko ya Paulo linarejelea sheria za mfumo wa kaida za kidini zilizotengeneza ukuta wa utengano kati ya Wayahudi na watu wa mataifa, Efeso 2:14 na 15. Kwa sababu Paulo tayari amesharejelea msamaha wa dhambi na badiliko la ndani linalowakilishwa na ubatizo, hakuna uwezekano kwamba angerudi katika mada hiyo tena kwa stiari tofauti ambayo haijatumiwa mahali pengine katika maandiko. Badala yake, Paulo anaonekana kusisitiza hoja ile ile kama ilivyotolewa katika Efeso kwamba waumini wa mataifa katika kanisa la Kolosai hawana haja ya kusumbuka kuhusu kushika sheria zinazohusu mfumo wa kaida za kidini na kafara, ikiwa ni pamoja na tohara, wala kuhusu sheria za usafi zilizoambatana na wajibu kama huo. Linganisha Matendo 10 aya 28 na aya 34 na aya 35. Kwa wazi, Paulo hakuwa anamaanisha kwamba amri 10 ziligongomelewa msalabani. Hata mahali pengine alipofasiri dhambi kama uvunjaji wa amri 10 hakumaanisha hivyo. Warumi sura ile ya 7 aya ya 7. Hii ni Machi 3 siku ya Jumanne, mada ikisema iligongomelewa msalabani. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.